Oi, inakuwaje? Mambo vipi? Ladies and gentlemen, karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Na time hii tuko na Maye Kidoti, mtangazaji wa kipindi cha Dadas ya EastAfricaTV kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 5 kamili mpaka 6 kamili za mchana. Jumatatu mpaka Ijumaa usikose, unakuwa unamwona pale kwenye screen yako sasa hivi. Na muda huu tuko naye na ndio mtu ambaye anakuwa anachukua dakika zetu kadhaa kupiga naye story. Na mambo mengi sana. Ukimwona Maye Kidoti ujue kuna mtu anaumizwa, kuna mtu anauliwa, kuna mtu anachambwa. Kwa hiyo leo tuko hapa kupiga naye story mambo mawili matatu, especially kwenye showbiz za entertainment. Kuna mambo mengi sana yametokea, ikiwa yeye ni mwanamitandao jopo la Mbeya aka dada wa taifa, naye amesema neno lake leo, yuko hapa kutujuza. Mae,
Nani aliyokuambia mimi mbea? Na kuniita mchambaji? Nisha kuchamba? Nisha kuchamba hata siku moja?
Kama hapo tunavyoanza tayari ushaonyesha example tayari, hata kama ukuwa kweli, lakini uvofungua utaonekana huyu kazi leo ipo hapa.
Mimi sijawahi kumchamba mtu. Huwa naongea kitu ambacho nakiona, naelimisha jamii ila sichambi. Kwa baadhi ya watu wanahisi kama mimi nachamba, lakini sichambi. Naelimisha tu jamii na wakosoa wanaokosea.
Mambo vipi lakini?
Poa.
Mzima?
Kama unavyoniona nimejaa tele kama pishi la mchele.
Nakuona. Kwa nini unajiita dada wa taifa?
Kila mtu ana haki ya kuwa dada au kaka wa taifa hili, kwa sababu niko ndani ya taifa hili, basi ni ruksa kuwa dada wa taifa hili.
Cha umuhimu kabisa mtu akiuliza kwa nini ni dada wa taifa, na umuhimu gani mpaka dada wa taifa, dada wa nchi yani?
Kwa sababu mtu yoyote, yani narudia kujibu, mtu yoyote ana uwezo wa kujiita kwamba mimi ni kaka wa taifa hili au mimi ni dada wa taifa hili kwa sababu yuko ndani ya taifa hili. Hata wewe ni kaka wa taifa hili kwa sababu uko ndani ya taifa hili. So najidaia kuwa Mtanzania, kuwa katika taifa hili.
Sasa kwenye Instagram yako nikipitia pitia kuna content nyingi sana ambazo unazipandisha Maye Kidoti. Na nyingine huwa unachamba, nyingine unakosoa, unachamba.
Naelimisha, sichamba. Kuchamba, unajua maana ya kuchamba wewe? Yaani mtu akishajisaidia haja kubwa anachukua maji anatia huku mkono wake na maji anajisafisha, huko ndo kuchamba. Mimi naelimisha.
Kitu gani ambacho huwa unaona gumzo sana kwa mastaa mpaka unaenda unaelimisha kupitia kwenye mitandao ya kijamii?
Yaani inategemea na siku hiyo huyo msanii kanikwaza nini au kanikera nini. Kitu ambacho nakuwa narudia kukielimisha au kukiongelea kuhusu kiki. Yaani wasanii wetu siku hizi wanapenda kiki kuliko kazi. Kazi wameweka pembeni, kiki wameweka mbele. Unakuta mtu anataka kutoa wimbo wake, hautoi tu kututambulisha jamani mimi nina wimbo wangu hapa, hapana, mpaka afanye kiki. Na watu sasa tunashindwa kufuatilia kile anachokifanya, tunaanza kufuatilia kiki. So ni mara nyingi sana na wachamba wasanii kwa sababu ya kiki zao zisizoeleweka.
Mmemsikia bwana amekiri, amesema na wachamba.
Sema na warekebisha na wanawafunda. Nasema na wachamba kwa sababu umeshanivesha hilo taji, nifanyeje?
Hivi kazi ya umbea inalipa sana sasa hivi eh?
Kazi ya umbea hailipi kivile, bali mimi nina biashara zangu nyingi tu ambazo nazifanya ndo zinanilipa, lakini sio kazi ya umbea. Na ukizingatia mimi sio mbea, mimi ni nafunda watu, nawafundisha watu. So uliza hivi Instagram page zinalipa?
Ambazo zinaposti umbea?
Sio umbea tu, mbona wengine wapo wana followers milioni 1, milioni 3 na waposti umbea.
Unafaidika nazo vipi lakini mitandao ya kijamii ya Instagram kwa kuposti umbea ambao unafanya wewe, unafaidika nao vipi?
Mia Insta inifaidishi chochote kwenye swala la kuposti kuwarekebisha watu. Ila ambacho kinanisaidia nikiposti kazi zangu biashara napata wateja. Nikisema eti ni posti sijui fulani kafanya hivi kafanya hivi eti ndio nitegemee nitapata hela, hapana. Na posti fulani kafanya hivi kafanya hivi ili ajirekebishe, aone kwamba kumbe hadi watu wameniona nimefanya hivi huko mtandaoni, nimekiki sijui hivi na hivi hivyo, watu wameongelea vibaya. Unajua unapoposti kitu kuna wajinga wana comment ujinga, yani ni wajinga alafu wana comment ujinga. So msanii ukiposti vile alafu akaona zile comment kidogo, wanakuwa wanapunguza punguza ujinga, utoto, yani wanakuwa na wachache. Kwenye swala la kulipa ni biashara zangu mimi mwenyewe nafanya, mimi mwenyewe mpambanaji. Nadhani unaona ni MC mimi, nina mafuta ya nani ya nazi mimi, sijui nini mimi, kila kitu.
Wewe. Dar es Salaam unakaa wapi wewe hapa?
Makubwa.
Maeneo gani?
Nakaa Mbezi Beach.
Acha masiara bwana.
Nakaa Mbezi Beach. Nakaa Mbezi Beach.
Mbezi Beach huku Shwani Most Wanted.
Huko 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 kwenye upepo mwanana.
Sasa kuna msanii ambaye ushai kumchana kwenye Instagram yako, ukamposti, ukampa madongo yake, afu akaja akakuvimbia au naye akaja kukupa baadaye lawama au kama amekumind vitu tuseme kwa kile ambacho umemfanyia kwenye mtandao wa Instagram?
Mara nyingi wao wananiblock tu, wananiblock vizuri, lakini mtu ambaye aliwahi kunirudishia na nikarudishiana naye ni Mange Kimambi. Yeye ndo tuliwahi kujibishana, mwisho wa siku akanitandika block. Mi sawa tu, I don't care. Kwa sababu kashaniogopa, angekuwa niogope asingenifunga. Kwa hiyo ni huyo tu, wasanii wengine wanaishia tu kunifunga basi. Lakini hakuna ambaye amewahi kunifuata. Kwanza anaanzaje? Unanionaje mtoto akisukuma? Nina nguvu hatari. Wananiogopa kama ukoma. Zari niliongea tu kidogo kuhusu tuache hayo bwana. Mungu wangu. Zari niliongea tu kidogo kuhusu mtoto wake. Yeye alisema atamsupport mtoto wake kwenye swala zima, nadhani ulisikia kitu kama hicho. So mimi nikawa nimemongelea tu kidogo, nimemsema kama mama. Mimi mwenyewe ni mzazi, ni mama na mtoto. So nikawa nimeongea kama mama, kile kitendo sikukipenda. Kwa hiyo akawa ameona, anaona hakupendezewa, akawa ameniblock. Pia Tanasha.
Baada ya hapo
ndo akaniblock.
Kufuata nini minuno, umechezea block, umetulia.
Ndio hivyo. Kimya kimya, yani tunamalizana huko kwa juu kwa juu, yani kimya kimya, yani ukiumia umia huko taratibu.
Tanasha je?
Tanasha nilimsema muda kidogo. Nilisema kabla hajapata ujauzito. Nilisema ni wadada wengine akili zinakuwaga zimelala, yani hawajielewi. Unaona mwanamke mwenzako wa kwanza kazalishwa, kaachwa. Wa pili kazalishwa, kaachwa. Na wewe unaenda popo, na isitoshe utabeba mimba na utaachwa. Mungu, mimi niwe nabii tu na yani na nitakuwa nabii muda sio mrefu, kwa sababu sijawahi kutabiri kitu dada wa taifa kikafeli.
Unataka unabii?
Mimi nabii kwa sababu kila ninachoongeaga kinatokea, na hata ya mapenzi ya Harmonize na Kajala yanakufa, haki ya Mungu hayafiki popote. Ndio nimeongea, yanakufa, yani hawaoani wale. Wataachana, zile tatu wamechora tatu feki zitafutwa. Mimi nakwambia hamna ndoa pale. Haki ya Mungu na hapa. Mimi ndo nabii. Naikuja.
Nabii, dini unaijua kwanza kabla tukufika huko kwamba umesema dini unaijua kwanza au unataka tu nabii wa Instagram na kwenye mitandao ya kijamii mingine?
Dini naijua, kwa nini sijue dini? Naijua.
Kwa kwenye maono yako kinabii ndio umeona?
Nimeona kwamba Harmonize na Kajala wataachana. Na wataachana kweli.
Upende mahusiano ya watu wewe.
Sio kwamba sipendi, si naona tu wale watoto wadogo wote wafupi wamelingana, mambo mengi, kila mtu ana mambo yake.
Unaona watu wameendana kabisa, wamependezana. Harmonize katulia, katulizwa, Kajala naye kapata tulizo la moyo, katulizwa, wanaendana kimuonekano. Wewe unasema wataachana. Kipi ambacho kinakukwaza kwenye mahusiano yao labda?
Hakuna kinachonikwaza chochote, lakini naona wote bado watoto wadogo wale, yani bado watoto wadogo sana. Kwa hiyo ndoa pale hakuna.
Watoto wadogo kwenye nini sasa?
Watoto wadogo kwenye vyote. Yaani kwenye vyote bado watoto wadogo.
Harmonize kasha kwenye mahusiano kashatoka na Jacqueline Wolper, ameshatoka na Sara na wengine wengine wasiojulikana na mama na mama Zuleka mwenyewe na Kajala. Kajala pia ameshatoka na watu wengi kama kina P-Funk. Ina maana tayari kila mtu ana experience yake.
Umeshasema wengi na nani tena? Na wewe au?
Experience inaonekana kabisa inatosha kwa wale watu kwa kwenye mahusiano. Unaona sababu bado watoto wadogo kwenye mahusiano. Kwa nini labda?
Siku moja utajua kwa nini nimesema bado watoto wadogo. Hamna kitu pale, yani ushuzi mtupu. Yaani ni mapenzi, unajua kuna yale mapenzi kwamba tu enjoy tu, tufurahie maisha basi, lakini sio mapenzi ya malengo. Kwamba wewe utakuwa ni mume wangu, mimi nitakuwa sijui ndo mke wako. Kuchorana tattoo sio kitu. Sio Kajala alishaga kuchora tattoo ya Wema, mbona na ushoga ulikufa? Kwa hiyo kuchorana tattoo sio sababu.
Ni kauli ya Kimbea, kauli ya wa Mbeya wa Instagram, kauli ya nabii, kauli ya dada wa taifa anasema
wataachana. Yaani wataachana tu.
Wewe ulitaka labda Harmonize na mwanamke aina gani au Kajala awe na type ya mwanaume wa aina gani mpaka useme mtu aliyekuwa naye amekuwa mkubwa, yani amemachua hivi?
Yaani mtu ambaye angetakiwa kuwa na Harmonize au mwanaume ambaye angetakiwa kuwa na Kajala. Kwanza Kajala alitakiwa na mwanaume ambaye tuseme mtu ambaye sio wa mitandaoni, hajulikani mitandaoni, mtu mwenye heshima zake, asiwe kijana kama vile Harmonize. Anampotezea muda tu yule kunukushana vikwapa. Harmonize bado mtoto mdogo sana, angemwacha huko yeye akaangalia mtu mzima ambaye Ataweza kumfaa katika maisha yake. Sio kipesa, mtu mzima tu kidogo mwenye heshima zake. Sio mtoto mtoto kama Harmonize hivyo.
Au Harmonize anakufaa wewe labda.
Hivi unanionaje?
Labda unavokandia
Koma.
labda unamtaka wewe labda.
Nani? Ah, nani nimtake? Nimpeleke wapi? Nimtake Harmonize nimpeleke wapi? Harmonize bado mtoto mdogo sana. Mimi kiukweli napenda sana ngoma zake, napenda kazi zake, namfagilia, lakini kwenye mahusiano kuingia mimi na Harmonize kwenye mahusiano bado mtoto mdogo sana sana. Yaani sana mtoto mdogo.
Hakuwezi.
Nitamuua yule, yani nitamuua, atakufa mapema.
Okay. Ni shabiki wa mpira, timu yako ni Yanga, jana Simba ameshinda. Neno moja tu kwa mashabiki wa Simba.
Mimi ni Yanga.
Singua hata ulovaa inaonyesha hii timu yako ni Yanga.
Neno kwa nini?
Kwa mashabiki wa Simba na mchezo wa jana, ungependa kuambia nini mashabiki wa Simba labda?
Hasa niwaambie nini? Sina la kuambia kwa sababu jana walicheza na wajinga wenzao. Sina la kuongea.
Bana, acha wivu bana.
Sina hata cha kuongea.
Chochote cha kuongea, cha kuwapongeza labda, cha kuwashauri kwenye mechi zinazofuata za kimataifa.
Sina cha kuwapongeza, sina cha kuwashauri kwa sababu siku zote magoli yao ni ya kubahatisha. Kwa hiyo sina cha kuwapongeza, na washukuru Mungu jana wamecheza na wajinga wenzao. Basi.
Wajinga?
Wajinga wenzao, si ndio maana wameshinda. Unafikiri wangecheza na Yanga wangeshinda? Wewe acha.
Issue za kimbea ambazo unafanya imekupa faida labda ya gari au nyumba mpaka sasa hivi?
Nishakwambia umbea hujanipa faida, ila kazi zangu ninazozifanya biashara zimenipa faida. Na gari na hari ya mbili, nina nyumba moja Mbezi, Mbezi Beach. Of course, naniona ninavutia
Mwanamke gari, mwanamke nyumba.
Mwanamke gari, mwanamke nyumba, mwanamke nyonyo, mwanamke hii.
Umepambana pia kwa nguvu zako mwenyewe. Hivyo vitu ambavyo visema gari na nyumba kwa nguvu zako mwenyewe, sio labda kwa support ya mtu mwingine nje.
Support yani ni kudanga?
Nimesema tu support, sijasema kudanga. Nimesema umepambana kwa nguvu zako mwenyewe au na support nyingine kutoka huko nje.
Mimi ni mwanamke mpambanaji. Mimi yani sijui nikwambieje. Najiamini. Sitegemei mwanaume anipe hata shilingi 10 yake. Ni mimi mwenyewe na struggle mpaka hapa nilipofikia. Nimenunua hari ya mbili kwa pesa yangu, nimejenga kwa pesa yangu.
Hari ya Wewe unatupanga, watakupiga watu huko nje ukitoka ujue.
mbili. Watanipiga nini? Sinasema ukweli, kwa nini ni fake life? Kwa nguvu zangu mwenyewe.
Okay. Cha mwisho cha kushare na watu ambao wanakutazama sasa hivi.
Cha kushare ni kwamba nawapenda sana mashabiki wote wa Maye Kidoti, lakini nataka niwaambie tu wanawake, kina mama, mabinti, muache kudanga, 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 mwisho utakufa. Fanya kazi, pambana kwa nguvu zako. Madanga siku hizi hayatoi hela, yanatoa ushauri.
Tupigie mstari kwanza hapo. Hii kauli inahitaji ulinzi wa kutosha na wanasheria juu. Madanga. Hiyo unasema kwanza turudie.
Madanga. Madanga siku hizi hayatoi hela, yanatoa ushauri.
Ipigiwe mstari kabisa.
Ndio hivyo.